Si unajua si Dubai, lakini mimi najua kabisa hawa jamaa wanapopenda kutuiga hawa, si walituiga Morocco. Tulivyoenda Morocco nao si walikuja kule. Mfuko ukaisha ghafla, tenki limekata mafuta ghafla tu wakageuza.
Wakachenjigia.
Wakachenjigia wana wakwambia joto. Hivyo Dar es Salaam na Morocco wapi kuna joto? Sasa tuatia uhuni bwana. Hivi Dar es Salaam Rabat. Na Dar es Salaam wapi kuna joto?
Da mzee.
Kule ile Ulaya ile kaskazini yote ile joto kule alizidi zaidi ya percentage 20. Lakini Dar es Salaam hapo ngoma sasa hivi inagota kwenye 29 mpaka 32. Wewe unasema eti bwana sasa tumegeuza siku ya tatu huku joto. Wewe joto tena? Joto vipi? Sema mfuko umekata. Wewe unafanya mchezo, sisi tuna bosi, yani tajiri na namba 10 kwa matajiri yote, ni umri wote, lakini namba 1 kwa matajiri vijana. Alafu East Africa namba 1. Ndio maana tuna enjoy.
Mnakula bata mashabiki wa Simba.
Tunakula bata tunavyotaka.
Bana, neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ulimwenguni ambao wanakufuatilia kupitia Simba Fans TV, lakini pia neno ambalo pengine mashabiki wa klabu ya Simba wanapotezaga imani inapokuja matokeo hasi, nini ambacho unawaambia kama shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba?
Mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu. Mpira una sare, mpira una kufungwa, mpira. Timu kubwa lazima ifungwe. Timu zote duniani, fuatilia ligi yote kama kuna timu ambazo zifungwa. Ukiweka kwamba wewe mpira una tukio moja, matokeo yake ndio utaanza kutumia mambo ya pesa, sijui nini, rushwa rushwa. Tunaona marefa wanafungiwa tu hapa, hatuelewi. Tumepoteza refa mkubwa tu, kwa mfano refa alochezesha mechi ya Azam na Simba. Yule penalti ya Dube imemponza miezi, hatumuelewi yuko wapi. Umeelewa bwana? Refa mkubwa alikuwa tayari kashapewa beji ya FIFA yule. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mpira una matokeo matatu. Mashabiki wote sio wa Simba, tunawaisi hata wa upande wa pili hawa wenzetu naye. Watembee na matokeo matatu. Ukitembea na tukio moja sasa ndio matokeo yako unaweza ukawa chizi. Lakini mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kufanya nini? Kuna kusuluhu. Kwa hiyo mashabiki wenzangu wa Simba, hii kazi mbona tushaifanya, Simba si waelewa. Sisi hatuna cha dabi, dabi kwetu kawaida. Sasa hivi dabi ya nini? Mimi mtu wa 12, mtu wa 89 huko, eti unacheza naye mechi eti wewe unaumia roho eti kakufunga. Bila kawaida. Unapoenda sasa hivi Uingereza, kwa vile mpenzi aliumi kama unavyojua.
Kofi la mpenzi aliumi
Ukienda Uingereza timu zote zimefungwa. Ukienda Spain timu zote zimefungwa. Ukienda Ujerumani timu zote zimefungwa. Ukienda Ufaransa timu zote zimefungwa. Hakuna ligi ambayo timu haifungwi. Lakini hao wenzetu wameng'ang'ania unbeaten. Na sasa hivi wanakuambia tushaanza kuhesabu tena, sisi tuna 6, sisi 7. Wenzao wanakaa unbeaten kwenye mashindano ya kimataifa. Yaani Simba sasa hivi ndio timu pekee Afrika ambayo imecheza makundi haijawahi kupoteza katika dimba la Mkapa.
katika dimba la Mkapa.
Ndio timu inayoongoza. Ya pili Al Ahly, ya tatu Mamelodi Sundowns. Hizo ndio historia kubwa. Wewe historia ya ligi yako ya madafu hii. Yaani wewe kila kitu unbeaten. Ukizungumza kidogo mpaka magari sasa hivi yameandikwa unbeaten.
Sasa Magere ameandika unbeaten ni kumaanisha nini?
Unbeaten sasa ndio hiyo tunashindwa si kuelewa unbeaten 49 sio 50. Maana ile mechi na EF leo jua leo EF anamwaga tena mboga. Sio shaanza kuhesabu unbeaten ya 9. Leo haifiki ya 10 leo. Wewe kesho rudia. Wewe kesho rudia hapa unbeaten ya 10 haifiki. Leo shughuli inamwagika tena leo.
Wajinga wanamwaga mboga.
Yule anamtenga sasa hivi sio anafunga magoli ya kutenga, huyu jamaa si tumemchukua. Hayupo. Na yule ndio alikuwa nguvu yao yule mkombo wa mechi. Sasa hivi mkombo wa mechi mwingine naye bado anakula starehe wa gadugu huko.
Wapi huko?
Sasa hivi sio anafunga magoli ya kutenga, sasa yule mtu wa magoli ya kutenga naye si hayupo.
Yupo kwao.
Na kale jamaa kukuluka kale kwetu kale tulipo hapa ka. Nako akapo kako kwao Ghana huko.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Sasa unafikiri shughuli itafanyika vipi? Hapo huyu mtu wa nyuma huyu anawanusuru nusuru naye. Kakijana ketu naye kama mwaka unaofuata Kabangala nako akapo.
Eh?
Hey.
Rudia tena hapo.
Kabangala akapo leo.
Kwa kijana?
Kabangala. Kijana ketu kwa mwakani hapo.
Sema wewe.
Ala, mimi sinakwambia wewe utanitafuta mwakani kipindi cha usajili. Hakuna mchezaji ambaye asopenda kuchezea Simba. Wachezaji wote wazuri wanataka kuchezea Simba. Simba ni display.
Ndio.
Simba inakuonyesha. Hivi kwa mfano sasa hivi wewe mtu kama Faisal angecheza mechi na nani na wale jamaa wale tuliocheza nao jana kule, naye sasa hizi angekuwa anaonekana.
CSKA Moscow.
Sasa anaachaje kuja huko? Hivyo wachezaji wa Yanga wote jana waliokuwa wanaangalia mechi ile ya jana, wewe unafikiri walikuwa wapendi? Wanapenda.
Unafikiri kukabana na mzungu mchezo? Yaani mzungu uko hapa, wewe uko hapa wewe bwana. Acha masiala.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, wanakwambia wahenga penye miti hapakosi wajenzi, na wajenzi wenyewe ndio hawa hapa, mashabiki wa klabu ya Simba ambao wapo hapa katika soko la mitumba Karume, lakini pia wana kijiwe chao hapa cha Unstoppable, mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini pia si mashabiki wa klabu ya Simba, wapo mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Singida Big Stars, mashabiki wa Mtibwa, Mbeya City, lakini Tanzania Prisons. Wapo wengi, wapo hapa vijana wa Mbeya. Lazima timu yoyote kutoka Mbeya iwepo na mashabiki wake hapa. Kwa hiyo hichi ni kijiwe cha soka, watu wanazungumza soka, lakini kubwa zaidi, kama hujui fakti za soka usije hapa, utaumbuliwa. Umesikia hapa historia za mwaka 74, wengine hata hatujazaliwa, zimepigwa hapa. Kwa hiyo ujipange ndio uje hapa katika kijiwe cha kahawa Karume jijini Dar es Salaam. Hii ni Simba Fans TV. Wewe subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Nikwambia kwamba mimi ni Todo Santos Samis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Brazil, King of Pemba. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, afana like. Salamu alaikum.